Suala ya walimu sasa tuangazie suala zima la ardhi. Tume ya Kitaifa Ardhi nchini NLC, Mamlaka ya Kitaifa Barabara Kuu Kenya ya KENHA, pamoja pia na wakazi wanaoishi karibu na daraja la Nithi walifanya mkutano kujadili jinsi wakazi walioathirika watakavyopokea malipo yao ya fidia. Mkutano huo uliongozwa na kamishna wa kaunti ya Tharaka Nithi David Gitonga pamoja na mkurugenzi wa kitaifa wa tume ya ardhi nchini Magodu, ambaye alisema kwamba serikali itahakikisha kwamba kila mtu aliyeathirika anapokea fidia yake. Akizungumza katika mkutano huo, wakazi waliomba serikali kutoa fedha za fidia haraka iwezekanavyo ili waweze pia kufanya mipango ya kununua ardhi mpya na kuepuka kulazimika kuhama kwa haraka. Pia walikosoa vikali watu wanaoeneza propaganda za kisiasa kwamba kwa kudai kwa wakazi wanadanganywa na serikali, wakisisitiza kwamba serikali italipa fidia kabla ya ujenzi kuanza.
The key thing was sensitization on launch of inquiry on the pieces of land or parcels of land that are going to be acquired by the government. So far, we can say things are not moving badly. We are able to make progress. The inquiry exercise will begin from tomorrow, 5th up to 17th of this month.
We have also consulted them to give us their views on the process, whether we are going slow, how fast they want it. They have also asked questions relating to the land disputes and the land ownership and tenure details, which are worrying them. We have been able to answer the same successfully.
Tumeahidiwa kulipwa. Mbeleni tulikuwa na taswisi kama hatutalipwa ama tutalipwa, lakini Mungu ametujalia, imesemekana tutalipwa. Hii nimeshika ni gazeti notice, na inaonekana kutoka kesho watu wa kwanza wata.